Guys, guys.
Tunaendelea vizuri.
Tunaendelea poa.
Raundi tumeweka sana yani.
Tumeweka, we apologize.
Number one, apologize.
Ni harakati hapa na pale yani.
Sasa wameona mafuriko penye iko ama
Hata mimi nilikuwa niseme mafuriko pia yametuadhiri.
na sisi tuko safe.
Joseph, lakini
Tunashukuru Mungu na wenye ameathirika na mafuriko. Manze Mungu awalinde, tunaweza sema nini? Nashuku wimbo ndio iliimba ule jamaa ameimba Dikteta wa Nyuri aliimba juu ya unajua wimbo.
Gani hiyo?
Dikteta wa Nyuri. Nini waikaja ukiuraga. Kuna ngoma fulani inakuwa hapo unajua.
Eh, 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 nimejua.
Nikidhani mambo kama haya ndio kufanyika hiyo enzi akamuimbia. Otherwise leo tuko hapa episode 10 ama ni 11 mzee?
Sana hata nili count.
10. Na tunaendelea mzuri.
Nilikuwa
So leo tunataka tuongelee the survival mode pale nyumbani. The simple simple things yenye tuna assume mingi watu wanajua na most of them don't.
Na pia ni kuwapea shukrani. Tuko 200 subscribers sasa.
Manze, thanks, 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 thanks.
Tusha hit point. Na next ni 3, so twende tukiendaga.
And the next thing is so nashukuru.
Pale TikTok naona tuko 2480.
Yaani tunaendelea.
Tumebakisha takriban watu 20 tufike 2500.
Hapo.
So by our hope ni wakuwa wamenini. Tukimaliza hii episode tupatie tena au 20 and more.
This is what we don't disappoint you guys. So leo tunataka tuandike basic first aid ya mechanisms ama techniques zinaweza kuokolea pale. Na leo tutaongelea vitu kadhaa. Ambayo tutaongelea kunyongwa pale nyumbani, kuchomeka, tutaongelea pia yaitwaje hii ingine, ku bleed ama kutiririkwa na damu ama kudungwa kisu, vitu kama hizo. Na last ama nasema last but not least, ama ni least but not
And last but not least.
Okay. Tumesema kunyongwa,
Nasema kunyongwa, burns.
Burns pia kuchomeka. So without much further ado.
Without further ado. Nitakufunza mpaka lini mzee? Without further ado. Sio without much further ado.
Pole mtoto wetu. Pole mtoto wa kizungu naye man. Pole Mrs. Betty. Pole Mrs. Betty. Alikuwa anatoa ndio maana tulikuwa wajinga.
Oh, okay.
So without further ado. Sasa tuanze na kunyongwa, which is called choking.
Choking.
Kuna zile mnafanya huko sasa tuseme hiyo. Si choke me daddy chana hizo.
Chana choke me daddy na pia ya mafuta ya kujibaka. Wachana hiyo, wachana hiyo.
Watu kunywa wajibaka. So kunyongwa ni kitu ambayo inafanyika kwa watoto na watu wakubwa, lakini kwa watu wakubwa the only thing yenye inafanyika inaweza laumiwa sana ni tonge, msosi.
Ya msosi.
Msosi ndio tunaweza laumu sana when it comes to kunyongwa kwa watu wazima.
Watu umeenda sherehe uko na mbio.
Uko na mbio manake umesikia msosi inaweza isha anytime.
Hey, una bite ku bite.
So sasa kile inafanyika kwa kunyongwa tunatumia, kuna technique tutawafunza inaitwa Heimlich maneuver.
Helmet.
Heimlich maneuver.
Helmet. Oh.
Na pia kwa watoto na watu wazima inasaidia sana, ni unajua. So kuna example, mtoto ameweka kitu imemnyonga kwa koo. What do we do? Daktari unaweza waelezea ama nikuletee teddy bear, naweza kuletea doli.
Hatukuleta nini?
Tukuleta kwanza.
Hatukuleta hiyo nini?
But hope mtaelewa.
So basically unamshika in your palm. Hizi vidole zina lift chini juu. Alafu una hapa immediately penye unaweza sema aje? Unaona penye sternum iko directly hapo una apply pressure.
Apply pressure.
Unasema una apply mara tano. 1 2 3 4 5.
Three.
Unakagonga hivyo mara tano. Asipotoa na hiyo yote bado niliona pia ni kwa both adults na watoi. Kwa watoi sasa umekashika unakagonga mara tano kakata, tunaweka sasa hiyo Heimlich maneuver. Hiyo ambayo
Unashika hivi.
Una
Alafu si unaona hii knuckle ina force hapo kwa nini unafinya na nguvu, inamsaidia kurusha hiyo nini.
Uko unashika tu unafinya na nguvu kurusha. So basically mtu akinyongwa, naona mama wanapuliza mtoto. Mtoto amenyongwa tena maziwa anampuliza. Hiyo kwanza unafanya more damage.
Na kumpepeta.
Ina cause more damage. So ni poa at least ukijua hiyo Heimlich ya mtu mzima, unasimama nyuma ya mtu.
Alafu unashika nini. So hiyo nini yenye ndio una push nayo.
Hizi ni tutakuja kuzifanya live, lakini we will demonstrate some days. At least it can help you save a life one day. Huwezi jua mtu anaweza nyongwa, usaidie. So tumesema mtoto number one unakaeka kanaangalia chini,
Unaangalia chini.
kwa mgongo hapa nyuma, between the shoulder blade, katikati ya hizi shoulder mbili, hapo katikati unagonga, unaweka pressure. So kasipotema hiyo kitu, sasa uta change, uchukue hiyo ukaweke hiyo Heimlich
Heimlich.
maneuver. Sio ni kuhusu
Ni choking.
Choking. So emergency number 2 ambayo inafanyika pale nyumbani, though we urge parents be very very careful, ni kuchomeka.
Kuchomeka.
Because unaweza pata mtoto amechomeka na uji, mwingine chai, mwingine maji. Na it's not a very good thing, it's very painful. Burns are painful. Sasa kuona katoto kadogo kakuja, it's painful to watch.
Very painful. Especially kwa nini zenye zina happen kwa digits. Kwa hizi digits zikiwa za mguu, zikiwa za nini. Juu sasa ukaweza acha mtoi akae hivi, unajua sasa
Utapona hivyo.
atapona hivyo.
Ikiwa kabari unaona moto.
Sasa makofi pale pia ataumiza wenzake.
Unajua watu wajuangi, hata mtoto akichomeka, wewe umesema umechomeka hapa, tunachanga akidresiwa unafungaga, Unaweka splints hapa katikati.
Unaweka splints. Hapo.
Lakini sasa unapatanga saa zingine mama anaenda nyumbani, maybe ni mwingine ni kutojua, mwingine ni kutoambiwa, anaacha inapona. So ikipona hivi itabidi tena aende
Surgery waanze kunini?
surgery kuzitoanisha. The same way hata kwa joints.
Kuzitoanisha.
Unapata mtoto alipona, alichomeka mpaka katikati ya mkono, akaacha mkono ikae hivi.
Akamwacha ikae hivi.
So at the end of the day tena ni surgery.
Wakifanya hizo dressing wana try kui extend. Ukiacha kama iko flexed hivi, ndio hii tena wapate hiyo contracture juu itanini, itabidi wame release.
Itaheal vibaya.
Na unaona tena hiyo ni pain ingine kwa mtoto. So majorly unapataga kama burns, but hiyo tutaongelea ikiwa topic yake, si ndio?
Burns, eh. Tutaongelea burns.
Tusianze ku grade.
For now tuambie tu what we do in case of a burn.
Kama emergency.
So inalingana na nini? Juu kuna burn ambayo ni ya electrical, kuna burn ambayo ni ya chemical na kuna burn ya fluids ama ya kawaida hii.
Ya fluids kama ya moto.
So tunaona tuongelee ya kuchomeka ya nyumbani ya maji nini.
Ya maji, uji.
Sasa mtoto pengine uji imemwagikia. Number one, sijui nani aliwafunza kupaka unga. I don't know. Juu ukipaka unga itabidi tu umetupatia kazi ya kuitoanisha tena.
Kuosha osha tena, kutoanisha tena, hiyo ni pain. Na inakuwa very, hizo burns especially yenye ni more painful ni superficial.
So,
Juu hiyo haija damage nerves. Na sasa anasikia uchungu wenyewe kabisa.
So to take care watoi. So mtu akichomeka, kitu ya kwanza ni kama wazungu wanasemanga ice. Semanga ni ice bags, lakini sasa si hatuna.
Ice packs. Ice packs, yeah.
Watu wengi hatuna nini unapata sasa hatuna.
So the best thing ni unaweza karania cool water.
Yeah, cool water una run tu, alafu kutoa nguo zenye amechomeka nazo. Usiende tena kukulia water tena, ako na t-shirt unamwagia tena maji kwa hiyo t-shirt inashikana tena na ngozi.
Na ngozi. Sasa, na pia kama ni ngumu kutoa unaweza ikata.
Eh, unaweza kata.
Unaweza kata, at least it makes it easier kutoa na less painful for the baby. Haya, burns pia tunaweza sema nini kuhusu burns? Mtu akichomeka, by the way, mpeleke hospitali because watu wa burn most wanapatanga hypothermia sana.
Yeah, hypothermia.
Hiyo ni ile temperature. Si shule ulikuwa unasoma body temperature kwa umeambiwa that 7 point something ukiambiwa shule, so inaenda chini ya hiyo because skin haiko ya kuregulate. So burns tutakuja kuicover as a topic, but those are the things you should do in case you
Basically ni kutoa nguo yenye amenini, una run cool water, alafu unakapatia paracetamol.
nguo na unakapatia paracetamol.
Tulisema kwa nyumba hufai kukosa paracetamol, nini ingine?
Brufen. Brufen na paracetamol the same thing.
Brufen, Cetirizine.
Cetirizine.
As in, hatu encourage ati self medicate, but hizo ni vitu hufai kukosa kwa nini. Juu unapata hadi mtu yeye amepata reaction ya food, amepata reaction ya food, hiyo unaweza mpatia cetirizine ama Piriton before uende hosi.
Before uende hosi.
So unaona hizo ni vitu zinaweza relieve.
Na kuna kitu ingine pia tuongelea as an emergency, though pia tutakuja nini details, ni kuna kitu ambayo inaitwa convulsions pia.
Convulsion.
Watoto wadogo joto ikipanda sana wanaanza kuanguka kama anafanya kama venye mtu wa kifafa hufanya.
Mtu wa kifafa anafanya hivyo venye.
Kujerk hiyo kutingika hivi.
Ama unapata amekauka.
Amekauka. So ukiona kitu kama hiyo, most likely inakuanga ni joto, na pia kuna other underlying condition, but kama mtoto wako anakuanga tu normal, hajawahi kuwa na shida ya kuanguka, alafu all of a sudden ame
Ni joto. Ameanguka. Tulisema pia hufai kukosa thermometer. Kwa nini? Kama uko na mtu hiyo hufai kukosa thermometer kwa hao. Juu ya kuconfirm vitu kama hizo.
Right, so
Juu sasa sometimes unaweza pima pia upate probably joto iko normal. So unaona huwezi take ati nini ya kumpatia paracetamol ama kumfanyia zile because zinaitwa aje zile sponge baths.
Na tulisema sponge baths hizo ni kitu watu wajui sana, ni ati mtoto akianguka na juu ya fever, usichukue maji baridi nini umtotel nayo. Unachukua maji warm, una kitambaa, unakatoa alafu unakatoa toa nguo.
Maji warm. Already unajua sawa sawa nafikiria maji warm bado itakuwa moto. Already ukisha squeeze inakuwa cool. Alafu ndio Unambath nayo.
At least.
Unamuexpose, unambakisha tu na underwear.
I wonder where.
Unambakisha na underwear peke yake. Alafu ndio
Una mpangusa.
That's for febrile convulsions. Tukubaliane ni febrile convulsions. Mtoi wako hajai kuwa na convulsions tena, atumiagi dawa za convulsions kabisa. So hiyo ndio unamnini, usiseme madaktari walisema akianguka tu hivi ni mimi na karai tena niko hivi nimempatia paracetamol na hujapima joto jamani.
Akianguka top Madaktari wakusema hivyo.
Hawakusema hivyo.
Sasa at least umeclarify. Hizo convulsions zikihappeningi juu ya joto ni kuwa ufanye vile tumekuambia and then unakimbia hospitali iangaliwe juu inakuwa admission ni kitu kama guaranteed.
Yeah, alafu pia unajua au lazima utreat cause ya the fevers.
Ya joto.
Si ati unampea tu nini paracetamol alafu unaacha.
Haya, next sasa kwa nini yetu pia ni bleeding mtoto wetu juu okay, unaweza kuwa ni RTA, unaweza kuwa ni kudungwa kisu.
Bleeding. Ingine nimeona sana sana ni sharp cutter.
Sharp cutter ni ngori.
Sharp cutter ni ngori.
Sharp cutter si ndio inapatiana ng'ombe majani.
Wewe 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 inapitana vidole ajabu.
Unaweza kufanya kuwa kilema anytime.
Oh. Mtu una point watu hivi.
Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Sharp cutter unaweza kufanya mambo yako.
Anza kupoint watu hivi.
Sharp cutter ni moto. Unaona sasa hizo nini hizo za RTA kustabiwa, na pia hiyo sharp cutter pia inakuwa very common. Iko very common.
Sharp cutter. Ah, umenifurahisha mzee. Nafaa kuwa kilema.
So unapata kama bleeding, kama tuseme ni place, hatujasema tena ufunge kila mtu msee amedungwa kwa mbavu, au unataka kumtightenia huku chini.
Ah, iendagi hivyo. Kama sharp cutter ndio kidole maybe ama mkono ndio unaweza funga above the wound.
Haiendagi hivyo. Unafunga above, unafunga above. Una tighten ndio asibleed, alafu una apply pressure kwa the wound. Usiamue tu ati umefunga tu.
Na usifanye zile za movie tu unachukua pasi moto ati utashangaa.
Ati unafanya
Acha hizo za movie. We apply pressure ukiendaga hospitali. Na pia tulikuwa tumesema in case umeanguka ama ukagongwa na jiwe kwa mbavu, alafu all of a sudden unasikia ni kama mtu rafiki yako anashindwa kupumua, inaweza kuwa ni pneumothorax. So inaweza mean anapata bleeding ndani ya lungs. Ni kweli?
Yeah, lungs,
Sasa inataka pia ka emergency, ka agency fulani iende ufanyiwe, uwekewe kinaitwa Chest tube at least tu hiyo.
Chest tube. Your fluid, hiyo damu yenye zimeaccumulate hapo.
Hao tunachanuanga hizi jamaa man.
Manze.
Tunachanuanga mbaya.
Na ni for free.
For free man.
Hatulipishi hata.
Kafollow tu kitu piga sisi tumefurahi.
Hiyo imetosha tu. Ka subscribe, ka follow, hiyo imetosha peke yake.
Tumeshamaliza bleeding, naona kama tumecover, tukasema mtu akikatika na ukikatwa kidole ama ukatwa mkono unafunga above the ama kama ni mguu pia. Na pia tukasema kama umedungwa kisu usijaribu kutoa.
Usitoe juu unaweza pata maybe imeshikilia the major artery.
Ukitoa sasa bleeding inakuwa.
Alafu uchomoe tena maybe kama ni kama huku ndani, ukichomoa hivi uanze tena kubleed internally. Na pia hiyo ni inaleta ngori.
Ni dangerous. Ni dangerous zaidi.
Ukipiga tu wewe mkuki, enda tu na mkuki yako huko.
Unasema wawindaji haramu wanaweza kuweka mkuki. Unaenda tu nayo hivyo hivyo.
Alafu unajua sometimes unapata zile mkuki zenye hauwezi rudisha nyuma. Ukirudisha nyuma ati ni kuchomoa, inaenda iki further the damage. Juu ameweka zile spikes.
Mambo ya mkuki, mambo ya mkuki nitaacha najua mambo ya mkuki wangu. Mkuki.
So unaenda utolewa kwa hosi juu hapo wako na facilities za ku arrest the bleeding, maybe watakutolea theater kwenye wataweza ku arrest the bleeding. But wewe mwenyewe usijifanye stero ati Arnold Schwarzenegger fanye hivi.
Alafu tena chipasi
Yeah, unafanya unawasha nini.
na moto utaona.
Yeah. So hiyo ni bleeding, si ndio?
Hiyo ni bleeding.
Tumesema the first thing ni kutourniquet, kama tuseme ni ya limbs venye zimekatwa, maybe kama ni kidole, kutourniquet, kuapply pressure. Tumesema kama umedungwa na nini usichomoe, uende utolewe kwa hosi.
Usitoe. Wacha ikae.
So basically I guess hiyo ni bleeding.
Hiyo ni bleeding. Sasa tumecover sahii kunyongwa, tukasema convulsions, kuchomeka na bleeding.
Kunyongwa. Na bleeding.
Sasa tunaweza kuwa tumebakisha gani yenye fracture?
Fracture.
So fracture ni ile wakati umeanguka ama umegongwa mfupa ikaweza kuvunjika. Pia kwa lesson fulani tutakuja tuwaambie types of fracture na zinakuyanga aje. But in the meanwhile, ukiona mtu ameanguka all of a sudden na akaanza kupiga nduru sana, ikuwe ni fracture, ikuwe ni dislocation, hamko sure. Number one ni immobilize, isijaribu ku move.
Kuimmobilize. Isicheze cheze. Unaweza pata maybe mfupa ilivunjika, imekaa maybe imekaa tu kidogo hivi, alafu wewe ukiichezesha inachomoka penye iko, inaenda kudunga places zingine. Sasa hapo unaona una deal na fracture, una deal na bleeding, of which ni bleeding yenye hujui kwenye inaenda juu ni internal.
Inakuwa na fracture pia inaweza kupatia kitu inaitwa compartment syndrome. Hiyo ni ile unaweza fanya tena ukatwe mguu because
Unapata blood supply hakuna on either part of the leg.
Na pia no, nikidhani nasemanga pia hiyo nini, hiyo bleeding inafanyika ina exert pressure pia kwa hizo Tissues na vessels ambazo ziko kwa hiyo mguu. So mguu inaendelea kufura kabisa.
So ina constrict.
Inakata supply.
Yeah.
Hiyo pia tutakuja kuwafunza ina lesson by nilikuwa nataka tu mechanism. Mechanism. So tukasema kumobilize mguu tunaweza mobilize
Immobilize.
Immobilize, tunaweza immobilize in various ways. Number one, unaweza weka kijiti.
Kama mko huko forest.
Kijiti. Sasa hii ni mguu. Na kijiti huku na huku.
Unaweka mguu venye huwa ina hivi.
Very nice.
hivi Inakaa hivi. Alafu unaweka kijiti hii side na hii side. Venye haita move hivi.
Alafu mnafunga.
Yeah, mnafunga.
Ukiwa place unaweza pata box, box ni inakuanga the best option.
The best Option, yeah.
Mnaweka mguu side ya nyuma tu yote. Mnaweka ndani ya box, as in mnararua box, mtandika chini, alafu mnafunga hiyo halfway, si yote, isizunguke mguu, halfway tu, alafu pia mnafunga na pengine nguo ama at least mkikuja hosi, so assume hii ni mguu, unaweka box chini hapa, inakuja vizuri mpaka hapa, inatokea tu, Alafu unakunja, inakaa ni kama kamguu kako ndani.
Alafu unakunja.
Na sasa mnafunga na nguo, Ndio mnakuja sasa hospitali.
Ndio mnafunga.
Hii inasaidianga sana pia in terms of pain management na pia inasaidia in terms of pia managing that fracture.
Pain, yeah. Na pia kama kuna any movement, maybe kumchukua kumpeleka kwa gari, haitakuwa na movements mingi juu unapata kuna msee maybe ameshika mguu ile side, mwingine ameshikia kwa mapaja, imevunjika, wamefanya hivi wote zimeachana.
Nzuri, naona fracture si jokes.
Alafu hiyo ni ya mguu, mkono ni same, but kama ni ya hapa, fracture hapa, basically ni arm sling. Mnatengeneza tu kitambaa, but tuta demonstrate hizi vitu juu sometimes si rahisi kunini Una form arm sling venye hii haitashinda ikimove.
Kushika tu hivyo. Arm sling ni ile unaweka hivi,
Unaweka hivi kwa shingo, alafu ina immobilize hiyo mkono ndio usishinde ukimuvisha muvisha. Ndio tusi explain tu ya nini ya the lower limbs peke yake.
Hizi vitu I think we should demonstrate. Itasaidia pia watu kuelewa.
Itasaidia sana.
But basically, say at least tuko na idea Of what to do in case umepatikana.
Kuna idea of what to do. Na sioni kama tume nini, tumeacha mtu nje ama tu recap.
Ah, Ile sisi tunakuwa werevu, lakini tuwarecapia wajua werevu sana.
So pale kwa tunaipitia mbio mbio kwa choking tukasema kuna Heimlich maneuver yenye tulisema una form hivi.
Heimlich maneuver. Unafinya mtu.
Hiyo ni kwa mtu mkubwa, though unaweza fanya pia kwa mtoi in case ile ya kuweka mtoi kwa palm, uapply pressure imekataa.
Pia mtu mkubwa na ukimgonga ngumi kadhaa kwa hapa hivi kwa katikati ya nini kate ndio unafanya
Ndio unafanya hiyo.
Hiyo ni kwa nini tukasema burns, mwagi kutoa nguo,
Burns, kutoa nguo, kumwagilia cold water, convulsion.
cold water, Nani? Oh, burns. Oh, sorry.
Burns tumesema ni ku painkiller.
Tukasema umpatie ka painkiller na usitoboe hizo Blisters.
Na alafu usimwagie unga.
Haya, convulsion tukasema tupime temperature, tukasema tununue thermometers tukae nazo, tupime temperatures.
Convulsions. Basically temperature ukiuliza fevers ni above 37.5. Ndio pia usipime useme nilipima ikakuja 36 na bado nikafikiria ni nini.
So tukasema convulsion ni hiyo paracetamol, alafu ende hospitali.
Paracetamol, umu expose, umpe sponge bath, alafu ende hospitali.
Hosi. Bleeding tukasema tuna tourniquet, tunafunga juu ya kidonda mahali imefanyika.
Bleeding.
Kama ni mtu anashindwa kupumua ni mbio hospitali akiwe chest tube. Tukasema kama umedungwa na mkuki ama kisu usijaribu kutoa, wacha ikae hapo.
Usitoe. Alafu kuapply pressure. Alafu ya mwisho
Ya mwisho ilikuwa ni Fracture.
fracture.
Tukasema Immobilizing ndio the only thing.
Immobilize.
Immobilize, alafu muende hospitali. So sidhani kuna kitu tumeacha kwa lesson yetu ya
Tumeacha surely hapo hapo najua wajanja wamejanjaruka zaidi.
Wamekuwa werevu zaidi. Sasa nataka tuingie session hiyo ingine ambayo tunachukua around 10 to 15 minutes. Na leo mtoto wetu sijui kama umewahi kula mboga yote ya kienyeji ama what's your favorite?
Pale mi si mtu wa kienyeji sana, but managu nasikia ikikuja mzuri.
Managu kuja mzuri. Na juzi juzi sasa mimi sijui kama mimi ndio mbaya ama ni nini.
Nimeenda pale sokoni, idea yangu nilikuwa ninunue kunde niunde na nyama. Sasa mtoto wetu, kumbe kufika pale nikapata mama ako pale, akaniambia hapana, managu hata imeisha, naweza chukua hata sageti na mboga fulani wakisema naipenda inaitwa sageti.
Sageti, eh.
Ile stuff achana nayo, unaekelea kata njahi.
Imenyamaza kimya kimya.
Sageti mzee, hata mtu anaweza kula sageti kaiafa, hiyo si kazi ngumu kwake. Kaiafa anaweza uma.
Hata Royco haifanyi justice.
Sasa sijui niliamua nichemshe, nikachemsha kwanza. Nilikuwa na cream ya maziwa, uniambie nataka nini? Kuna cream ya maziwa, kuna Royco, na nyama iko kando huko tayari.
Uko already msosi msosi ya nyama.
Ishaunda, ishaunda. Haya, nasikia kuna Royco, kuna cream ya maziwa. Nini ingine nataka mtoto wetu? Na bado imenyamaza tu.
Imenyamaza kimya kimya.
Ni kali mzee, mtu anaweza kula kitu kaiafa atauma tu. Sijui kama umekula sageti. Umeiona?
Eh, nimeiona. But mimi kukula sikuwagi mse. Sijui ka juu mathe hakuwaga mse wa kienyeji as much.
Kienyeji ni tamu mzee, lakini sageti, ama kwa comment mnajua kupika sageti niambie tu recipe, lakini kama unaweza kula kitu hata kaiafa si kazi ngumu.
So sisi
Ah,
nilikupiga kuni hivyo mzee
mzee nilitupa. Ilibidi nikule ugali na nyama bila
na nyama. Kasema ah, vitamins si lazima, hata nimekula mingi sana.
Mzee. Ah, ile hapana. Unauma, unajaribu kuibembeleza, ah ah. Inasema tawe.
Na saa hiyo ni moto.
Hmm?
Saa hiyo iko moto. Ikikuwa baridi.
Hiyo kitu achana ya mtoto wetu. Pia tuweke Knorr. Unajua Knorr, kuna kitu inaitwa Knorr na hatari.
Ni gani hiyo?
Ni kama ka Royco cube lakini ka Knorr. Kanafanyanga nyama inakuwa ingine hatari.
Ndio sijaitumia jamani.
Unajua mapishi nayo pia seti nilikuwa mbaya sana. Lakini kwa sageti,
Hapo umekataa.
Ah, mwenye anajua kupika kitu niambie tu nataka ni tamu. Eh? Saa zingine mzee,
Mi mboga za kienyeji.
Zinakuwa salama mzee.
Mi kenye nimekula sana ni terere, managu na hii ingine.
Alafu unajua sasa shida inakuanga hapo. Unajua ukitaka kuweka tu mwanaume umweze hata kama anajifanya hataki. Mwambie tu tutaongeza nguvu za kiume hata kama tu ziko.
Sasa si sageti najua angejaribu tu kusema
Ah, hiyo utaniambia naongeza nguvu za kiume sitaki. Acha nikae na zangu tu hizo kidogo Mwenyezi. Napokea kidogo nilicho nacho.
acha honest work.
Hey, by the way, I don't understand why people wajipeanga stress naenda kununua uji power, ati okra water.
Yani 30 seconds of honest work. But then uliona Kebs wameanza ku research juu ya okra water na uji power.
Ah ah. Unaweza jispare stress mtoto wetu.
Ngumu ngumu, tulipita hiyo miaka man, tulipita hiyo miaka ya miaka ilipita ya kunini ya kujijengea saving
Miaka ilipita. Mimi nasema wewe furahia 2 minutes of honest work.
of honest work. Yani na nimekupatia yangu yani with love.
With love, 2 minutes of honest work. Tuache mambo mingi.
Hii mambo mingi oh, sijui tupinduane.
Do you know kuna certain nini of life inafikaga ama certain level
Stage
of nini ama certain stage of life ama kuna miaka fulani inafikaga, yani hizi vitu zinaacha kuwa priority.
zinaacha kuwa priority jamani,
Unaona? Chamani tu ni amani kwa boma, hizi vitu zingine zinakuwa tu ni bonus mzee.
Ni bonus.
Unajua? Eh? Kama sasa niko na challenge ya nini ya okra water. Unaweza kunywa stuff.
Sasa si
Si niona kunywa.
ndio wanafaa kuwa terezi.
Basi mimi sioni haja. Wewe madamu wewe ng'ang'ana tu. Sasa ni uji power unaweza jisumbua.
Ukiona akikunywa okra water basi hakupendi man.
Na nini na tena kuna hizi madawa ati jamaa wanakunywa tu uongeze nini? Uongeze nini mkonga. Unaweza tumia.
Ati size. Ongeza size mzee.
Ah, sisi tulisema kama baraka hakuna, unakubali.
Unakubali.
Sasa unaanza kuipia tu skills pole pole pale hapa na pale.
Juu pale tu ni skills.
Na pia skills ikikataa si lazima pia mzee.
Si lazima.
2 minutes of honest work, uende kazi.
Haina haja. Umeweka mtoto wa watu kawa unabadilisha diaper.
Nikaza sasa nabadilisha diaper. Hivi.
Style ni deadly deadly.
Style ni moja baada ya ingine. Hapana, nataka kutoka diaper. Ndio nimeshika juu sasa diaper nafanyanga hivi. Nafanya hivi. Nafanya hivi.
We don't do that. Eh?
Mimi nasemanga style zingine jaribu kufanya za kishetani tu. Yaani Mungu mwenyewe aliumba hii kitu akasema. Hata nikidhani kuna mahali tu ameandika na vitu jui. Ilikuwa tu strictly missionary.
Missionary.
Hakuna mambo ingine.
Yaani mmoja ameangalia juu, mwingine chini, mambo ingine hii.
Mwingine chini, mambo ingine. Mwingine show off. Eh? Unajua nilikuwa nakaa hivi naona watu wanasemanga ati baba yangu hakujenga, babu yangu alikuwa nini. Hata mimi ningekuwa babu yako bado singejenga. Unasikia ngoma Madilu alikuwa hapo hizo enzi.
We
Madilu na Franco.
Ungejenga wapi? Na ni twist.
Ngayo ngayo ngayo. Ah, ya, tayari nishaingia na bell bottom yangu huko.
Afro saizi.
Sasa tusiache kuwalaumu wazazi. The same way sasa kenye unafanya ndio buda yako alifanya some 30 years ago ama 40 years ago. Because Madilu akitoa hit, Madilu
Mko una expect akae kwa nyumba kweli? Na hiyo tu ndio ilikuwa way ya kupata pia mangeus hiyo time.
ingewezekana. Back then ilikuwa ngori.
Ilikuwa ngori. Unajua saizi ni rahisi juu.
Unajua. Wacha hivyo. Sasa rahisi. Nilikuwa naona nini? Community fulani iko South Africa. Ati ndio sasa upate bibi ama ndio upate binti. Kwanza sasa mimi kama mimi na wewe tunawekwa kwa uwanja, tunapewa vijiti zinakaa rungu. Tunararuana proper. Ule mwenye anashindwa anaondokea mechi. Wewe ungesema aje?
Nikwambia hapa hivi hivi yenyewe wana uko shirtless msee.
Shirtless. Wewe ungefanyaje?
Mi ningededi tu bachelor boy.
Mimi ningeredi bikra. Ningeredi bikra juu. Tunapiga nini tunapigania? We are brothers. Why are you fighting?
Ingekuwa example ile ngoma ya nani, ya Kabaka, Daudi Kabaka.
Ndani ya mtoto wetu.
Mimi ni bachelor boy, nitaoa kutoka wapi? Na siku sasa zinaenda lo yela yela.
Na viboko. Nimejua sasa, nimeifahamu.
Umefahamu?
Nimejua Kabaka. Sasa pale viboko zinaweza kuwa kali useme, mzee mimi sirudi tena.
Hapana, hapana, ibidi tu useme lo.
Si lazima.
Ah.
Mimi ni bachelor boy.
Daudi Kabaka pia alikuwa anapiga ngoma pale.
Alikuwa anatoa muziki. Lakini wazee wa jadi man, muziki alikuwa na inapasua miamba ya habari.
Alafu unajua ni quality. Ni quality, unajua ni quality. Unajua siku hizi wasee wanaongelea kuokotana sana man. Vijana ni kuokotana tu na sherehe
Ndio, unaona mimi siwezi sema ni ati vijana wabaya.
na sherehe.
At this particular moment ama at this particular time, hiyo ndio order of the day ya vijana wa saa hii. Unaona? Sa kitambo order of the day ilikuwa kuteseka. Unaona? Unaona? Sijui kama nipata.
Nimepata sasa.
Enzi zao mateso ilikuwa mingi.
Nimepata mateso ilikuwa juu.
Sasa kama ukisikia ngoma za kitambo ilikuwa kama kwa kumbuka ile kuna ngoma fulani ya Kikuyu ilikuwa tu mashida mingi, unaijua?
Gani?
Ni Mbagwa.
Tukarĩa gatheri.
Hiyo ngoma hiyo.
Tugathiĩ tugathiĩ tugakoma.
Tukaria gatheri, tugathiĩ tugakoma. Sasa unajua, yani out of the day back then ilikuwa
Ilikuwa mateso.
nasikia sasa najua tukaria gatheri tugathiĩ tugakoma.
Tugathiĩ tugakoma.
Ilikuwa order of the day saa hii. Sasa unaweza imbia nani ya kusikiza? Unanipata? Sasa mimi siwezi laumu maboy.
Nimeget, nimeget, nimeget.
Order of the day kitambo wazazi wetu wamekapitia.
Nimeona uko na point, uko na point.
Wazazi wetu wamekapitia kitambo. Kila mtu amekaa studio aimbe hiyo ngoma.
Haikuwa rahisi.
Manze, nilikuwa mdogo hiyo design, lakini hiyo ngoma ikiimba nakuwa sana. Na mimi ni mdogo, yani sielewi sana maisha. Lakini ikifika tu hapo hivyo.
Watu jamaa wamehurumisha.
Tukaria gatheri.
Tugathiĩ tugakoma. Hey.
Nakwambia ufukara ni mbaya. And not even watoto wanapenda fukara. Sijui kama nilikuambia story tukiwa wadogo tulikuwa tunakula.
Nakumbuka ukisema ati mnakula chakula ya nini, mnaanza na yenye si tamu, alafu mnamalizia na nini
Si tamu.
Tumalize na ile term. So example tuko boys watano. Kuna mabeba githeri, githeri ndio inakuwa ya kwanza. Sana nakumbuka kuna jamaa alikuwa anaitwa Ayungo, man, alifukuzangwa na jamaa anaitwa Kasale. Juu kila siku kwa githeri.
Nyoyo.
Kila siku ni nyoyo. Nyoyo ginyuka. Kila siku unajua huwezi kuwa unabeba tu githeri. Tunakuja tunakula. Kila hata saa zingine atabeba, si ubebe hata mchele. Toka.
Toka nje.
Toka, hatutaki. Na sasa ni mtoi. Nikikumbuka hivyo wanawake hadi watoto wangu wasikuwe hivyo.
Wasikuwe hivyo, man. Unajua hiyo za time nilikuwa nasikia mzae anakuambia ati alivalia kiatu akiwa form 1.
Manze, kuna mtoto wangu aliniambia alivaanga kiatu kwa class 3. Alifuatwa na watoto siku mzima. Mpaka mwenyewe anasikia kuona.
Ati hakuna mtu anavaa kiatu hiyo mtaa. Ati ukienda na kiatu unakaa, sasa inabidi umetoa pia wewe.
Mara ingine siwezi buy.
Kumbuka kwanza mzae kuna story fulani alikuwa ameniambia ati nakumbuka kitambo kulikuwa na music festival. Sasa kuna katoi kali nini. Sasa mlikuwa mnaomba na viatu juu si kila mtu ako na viatu. Sasa walikuwa wamesema kiatu specifically ni ya blue. Wamesema kiatu specifically ni ya blue na ndio mtaenda nayo kesho music festival. Sasa ule jamaa alienda kuomba kiatu akapata yenye ya blue ilikuwa kwa hiyo nyumba ndio imeombwa tu saa hiyo saa hiyo. Ilikuwa imebaki ya white.
Si navaa ya white.
Si alienda akachukua ya white. Unakumbuka ile kitu ilikuwa inaitwa fululu?
Fululu.
Unajua fululu? Ni hii yenye wase walikuwa shati zao ni za white, alafu una dip kwa nini inakuwa blue, but ni blue ingine kali.
Oh, okay.
Sasa alienda akanunua hiyo nini fululu mzee,
Jamaa akili ilikuwa imejaa mtu.
Akawekelea. Yaani si ujue pia shetani akitaka kucheza na wewe dumbulu.
Akishavaa suti yake akaunda akuje ni hivyo.
Usubuhi si mvua ikaamua ndio yenyewe.
Kwani fululu ilikuwa inashika nini?
Haiko inashika.
Itaki maji?
Haitaki maji. Sasa unajua fululu ni ya nguo. Si haifai kuwa ya kiatu.
Eh? Sasa pale festival kulienda aje?
Si kabla basi ifike, si mvua ikanyesha. Si kiatu ikakuwa ya white.
Hapo nachujwa kwa kitu. Kitu ilikuwa inauma, mimi naichujwa, man. Naichukia mwalimu mpaka leo.
Get out of the bus. Nonsense.
Hapana mzee, sisi tulichujwa kwa juu budget imepita na watu watatu, man. So sacrificial lamb ni nani? You, you and you. Nje.
Ndio maana mimi nilikuwa nataka kukaa backbench.
Sasa nilikuwa nimekaa huko.
Ulikuwa awe na hiyo siku na iko yako. Saa hizo hujafanya homework.
Manze kwa nishaambia Nishaambia wajeshi bye.
Hujamaliza assignment.
Tutaonana.
Narudi.
Get out of the bus.
Narudi.
Nilinyenyekea, man. Kitu ilini haunt karibu term mzima. Kuteswa tu.
Nilikuwa nasikia vibaya, man. Yeah. But hizo childhood memories zinakuwa fiti sana.
They are sweet. They are very sweet. Yeah. So, sisi naona kama tutamalizia ndugu yetu hapo.
Tutakafungia hapo manze. Remember to continue following us jamani.
Just be
Pale TikTok Madaktali, mtuonyeshe the love na tuna appreciate sana the love bado.
Madaktari tu. Manze tuna appreciate sana. May God bless you all and your families.
Yes.
Madaktari.
Subscribers tumesema by the next episode tukua at least tumefika 300 subscribers.
Tukuwa at least
We shall appreciate.
Kwaheri.
Otherwise, adios.
Mrasta mrasta.
Muchachos. Till next time.